Sababu ya kumshukuru Mungu. Nilisafiri, sikuwepo hapa, nilikuwa huko Dar es Salaam, lakini baada ya siku kama mbili tatu nikapigiwa simu, mke wangu anaumwa, ni mgonjwa. Kwa kweli mimi sikuwa na la kufanya, nilimwachia Mungu, maana yeye ndio amebeba afya zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa nimerudi, namkuta mke wangu ni mzima. Barikiwe sana.
Nami ninayo sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu hii ya urejesho. Ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyoisha, nilikamatwa mchango ghafla.
Nani alikwambia huo mchango?
Bwana Yesu asifiwe. Niliugua, lakini baadaye nikapiga simu kwa mume wangu nimwambie kwamba nikanunue dawa. Lakini baada ya kupiga simu, simu ilipokelewa na baba.
Ikawa bahati mbaya. Hapo lazima iwe bahati mbaya, hela hakuna hapo. Haya,
Niliongea na baba akaniambia niinue imani. Namshukuru Mungu kwa kweli, japokuwa ilikuwa ngumu kidogo kuwezekana kupona bila dawa, maana nilizoea kila nikiugua lazima ninunue dawa, kila nikiumwa lazima ninunue dawa. Lakini nashukuru Mungu taimu hii nilipougua, ile hela ya dawa nilivyoambiwa na baba ninunue imani, Jumapili nilileta hapa nikaitoa dhabihu ya kurejesha kila kilichoibiwa.
Amen.
Na mimi nikasema kila afya yangu ilikopelekwa nairejesha kupitia hii dhabihu. Namshukuru Mungu kwa kweli, sijui lile tatizo liliishia wapi, mpaka sasa hivi ni mzima kwa imani. Kwa mara ya